Wapi? Naishi mtaa fulani. Biashara yako unafanya wapi? Aliyokupangisha ni nani? Yaani mwenye nyumba wako ni nani? Ofisi yako iko wapi? Eneo lako ni wapi? Usipojibu haya maswali hawakupi barua ya utambulisho. Sasa nashukuru mimi mbaye waliniuliza vyote hivi na nikawajibu, kwa sababu mimi ni mjasiriamali by the way. Lakini kuna vijana ambao walishindwa kuendelea kwa sababu wanaulizwa ofisi yako iko wapi? Ya hana ofisi, ndo anaanza. Unamtaka ataje ofisi yake na ameandika huko, ameandika huko. Barua ya utambulisho wa eneo la biashara kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Manake kama unafanya mabibo sokoni, tafuta mwenyekiti wa serikali za mitaa pale, ongea naye akakuthibitishia kweli uko hapo unafanya kazi hapo. Sasa kijana ambaye hajaanza biashara anapataje ile pango? Alafu unamwandikia kigezo kijana awe na leseni kwa biashara inayoendelea. Ili upate leseni kwenye mfumo wa Tausi halmashauri, ni lazima uambatanishe mkataba wa pango. Yaani kijana ambaye hajaanza business anaanzaje kwenda kupanga apate ofisi ili atumie hiyo ofisi kuomba leseni? Sasa haya ni mambo ambayo yamezuia vijana wengi kuto kuomba. Mimi najua vijana wengi hawajaomba kwa sababu wamekosa hizi nyaraka. NIDA. Kuna vijana wengi Kigoma kule hawana NIDA kwa sababu kule ni mpakani, yani ni changamoto sana vijana kuwa na NIDA. Barua ya utambulisho ilipaswa, barua ya utambulisho serikali za mitaa haikupaswa kuona biashara yako, ilipaswa kukutambulisha wewe kama ni mkazi wa eneo fulani. It's enough. Sio tuone biashara yako, ofisi yako iko wapi, nani kakupangisha, haipaswi, na imekwamisha vijana wengi sana kuendelea kuomba mkopo. Hii ni changamoto ambayo tumekumbana nayo na vijana wengi wamekumbana nayo. Lakini changamoto nyingine iliyopelekea vijana wasiombe na wala sio kwa idadi hiyo ni muda. Yaani vijana wana shida ya fedha. Unakuja kuwatangazia kwa surprise. Unawapa siku 12 kuanzia tarehe 19 Machi 2026 mpaka Aprili 3, alafu unafunga dirisha. Unakimbilia wapi? Kwa vijana wengi hawakuweza. Na kijana ambaye hana leseni ya biashara akisema apambane kuitafuta leseni, maana for these 12 days hawezi kupata leseni kupitia mfumo wa Tausi. Hawajali. Ukiuliza wanakwambia amna, kuna awamu ya pili tunaifungua. Awamu naifungua lini? Sasa kama mnafungua awamu ya pili, simwambie vijana mnafungua awamu ya pili lini, ili vijana waombe, wasubirie kwa hamu na wajiandae. Hamtaki, mnakaa kimya. Sasa mapendekezo yetu kwenye hoja hii haraka haraka. Wizara ya Maendeleo ya Vijana ipitie masharti haya na kuondoa masharti yote ambayo ni kikwazo kwa vijana, kuanzia hiyo leseni ya biashara isiwe lazima kwa ambaye hana. Kijana yeye anajua kupika chips vizuri sana, lakini hana jiko, hana nini, alafu unamwambia atafute leseni, anaipatia wapi? Muwezeshe kwanza, msaidie, msimamie, alafu atatafuta leseni. Lakini jambo lingine, swala la NIDA pia, dirisha awamu ya pili lifunguliwe mara moja ili vijana ambao hawakupata fursa ya kuomba wapate kuomba. Uratibu wa taarifa, hamasa na miongozo ya wazi itolewe kupitia vyombo vya habari, redio, magazeti na vitu vingine. Wizara ya Maendeleo ya Vijana imetoa tu idadi ya walioomba kupitia kwenye wizara yake. Haijasema walioomba kupitia kilimo, si fedha zimepelekwa wizara za sekta. Walioomba kupitia mifugo na uvuvi ni wangapi? Hasemi. Na yeye ndio mratibu, yeye ndio waziri ambaye ni mratibu. Hasemi viwanda na biashara wameomba vijana wangapi? Ndio maana hoja yetu tunasema fedha hizi ziingie kwenye mfuko mmoja ili uratibu uwe sehemu moja, usimamizi uwe sehemu moja, kuliko kuzitawanya namna hii.
Mpaka sasa hivi hatuna taarifa yoyote. Hoja nyingine ambayo tuliiangazia ni hoja ya kinachoitwa kuanzisha benki ya maendeleo ya vijana. Sometimes unakaa unasema hivi, nani anamshauri Waziri Nanauka? Anashauriwa na nani? Nani alisema changamoto kuu ya vijana nchini katika uwezeshaji ni kutokuwa na benki ya vijana? Nani alisema? Nani alisema? Anasema ukisoma katika ukurasa wa 29 kifungu cha 45, anasema wizara itaangalia kuanzisha benki ya vijana ili kusaidia na kurahisisha uwezeshaji wa vijana katika kupata mikopo na mitaji. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunamwambia Waziri Joel Nanauka kwamba changamoto ya uwezeshaji vijana kiuchumi haitokani na kutokuwa na benki ya vijana, bali inachangiwa na kutokuwa na dhamira ya dhati ya serikali katika kupambana na ubadhilifu na kuimarisha mifumo ya uwajibikaji, utaasisi, uratibu, udhibiti, usimamizi madhubuti, ufuatiliaji, miongozo madhubuti, utaasisi, uratibu, dhamira ya pamoja katika taasisi za serikali katika kuandaa vijana mazingira wezeshi ya kujikwamua. Yaani serikali inakimbia kuanzisha benki kabla hawajatatua changamoto zao wenyewe zinazowakwamisha. Sisi tuna changamoto kubwa sana kiuratibu, coordination. Tuna changamoto kubwa sana ya kiuwajibikaji. Fedha zinaliwa, fedha za vijana zinaliwa, hakuna anayechukuliwa hatua. Tuna changamoto kubwa sana ya usimamizi. Tuna changamoto kubwa sana ya taarifa. Tuna changamoto kubwa sana ya kimiongozo na sheria. Hizi changamoto ziangaliwe kwanza kabla ya serikali kukimbia kuanzisha benki. Na mifano iko dhahiri. Mifano iko dhahiri kabisa. Sisi hapa Tanzania tuliwahi kuwa na benki ya maendeleo, benki ya wanawake. Tuliwahi kuwa na benki ya wanawake. Hii hapa. Ilikuwa na hii logo inaitwa Tanzania Women Bank. Tanzania Women's Bank, TWB. Tulikuwa na hii benki ya wanawake sisi. Iliundwa ili wanawake wajasiriamali walimpelekea Mkapa pendekezo mwaka 1999. Tunaomba tutengenezewe benki, tufanyeje? Serikali ikabeba swala hili kisiasa. Ikapita kama miaka 8 hivi, mwaka 2007 benki ya wanawake ikaanzishwa. Tarehe 28 Julai 2009 benki ikaanza kufanya kazi ya wanawake, ya kuwezesha wanawake kiuchumi. Ndani ya miaka 9 tu benki ya wanawake ilikufa. Miaka 9 tu ilikufa. Tarehe 3 Agasti mwaka 2018 benki ya wanawake ikazikwa rasmi kwa tangazo la Benki Kuu ya Tanzania. Tangazo hilo. Na ilikufa kwa sababu gani? Ilikufa kwa sababu ilikosa usimamizi. Benki ilikufa kwa sababu ilianzishwa kisiasa. Ilikufa kwa sababu ilikosa mtaji. Serikali waliona ni mzigo, sababu serikali hawakuanzisha kwa dhamira, walianzisha kisiasa. Ilikufa kwa sababu ya ubadhilifu, fedha zilikuwa zinapigwa, hakuna uwajibikaji, ikafa.